Bana, mambo vipi Tanzania? Naamini kabisa tuko poa zaidi popote ulipo Tanzania. Karibu sana, hii ni Talk with Kaka G bana. Leo niko na moja kati ya waigizaji pia wa comedy nchini Tanzania, namzungumzia WAKUSMARTA, mtaalam kabisa yu mwamba. Bwana, inakuaje mwanangu?
Bwana kama kaa.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Bwana, mimi naielewaga sana hiyo. Dai bwana, hivi ilikuwaje hii? Naona ulikuwa unaonekana muda mwingi lakini kasi sikiage. Sasa ikaje mwisho wa siku kaa imetokea hiyo?
Hii kitu ipo tangu kitambo, na kitu ambacho kimenifanya mpaka nimekuwa hapa moja wapo ni hii Simbo.
Okay.
Ehe, kwa sababu nimeanza kuigiza muda, ila tangu nianze kuifanya hii imenifanya nipate chance nyingi kwenye game, yani kwenye sanaa hii ya comedy. Kwa sababu hii ilikuwa tu mtaani. Yaani ilikuwa naifanya nikiwa nje ya kamera.
Ndio.
Unaelewa? Ehe, nakumbuka kipindi hiko nilikuwa na shuti shuti na director mmoja anaitwa Juma Sada.
Juma Sada.
Ya, Juma Sada director. Kwa katika kukaa na wana ile kupiga piga story, mimi ujue walinipa cheo cha mnafiki nambari moja, yani mtu akiwa na story yake mimi nasikiliza, kazi yangu tu kuitikia ile Unajua zile. Ya, kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza kunishauri Juma Sada, kuniambia bwana, hiki kitu hiki unaonaje ukakiingiza kwenye sanaa yako. Kwa hata nikiigiza hivi, kwa sababu kuna kipindi yeye ndo alikuwa anasimamia clip zangu nilipoanza. Kwa kuna stage ikifika anambia, he, sasa hapo piga ile. Ya, basi ndo ikawa hivyo hivyo. Mwanzo nilikuwa naona sasa brother hiki kitu naye anataka nikiweke huku ili iweje. Lakini baadaye nilivyoona hadi fans nao wanapenda na nini, Ya, ndo nikapita nayo hadi leo.
Wameipokea. Baba, nimeipenda sana hii yani. Bonge moja ya nani. Bana WAKUSMARTA bana, mimi nafurahi sana kuonana na wewe. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki zako ambao wanakufuatilia na unafanya kazi nzuri sana. Honestly unafanya kazi nzuri sana, nzuri sana.
Shukrani.
Na nimekuona pia kuna muda huu unafanya pia stand up comedy. Kuna siku nilikuona sehemu fulani hivi kule Kimara kule kwenye issue moja tulikuwa na director Chuma na nini.
Ya, mara moja moja. Ndio.
Ya, unafanya hiyo serious ama ni unafanya tu kwa nani? Just kwa kujifurahisha tu lakini sio vile.
Stand up kama stand up sijaamua kufanya ile serious kihivo. Ila uwaga nafanya kwa mfano ile ilotokea ile ilikuwa ni project ya Serious Funny. Kukutanisha na mashabiki na nini, na mimi nimeingia kwenye familia ya Serious Funny, ndio ile jambo likatokea. Na ndo show yangu mimi ya kwanza kufanya kama stand up.
Okay.
Umeona? Ehe. Kwa hiyo baada ya show ile nikajiona kabisa na kitu ninacho.
Na kitu nacho.
Sema tu bado sijapata ule ujasiri wa kukikuza hicho kitu. Ila naamini ndani mwangu stand up naiweza.
Naweza.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Sawa, hebu sasa turudi nyuma kidogo. Mi natamani kufahamu kuhusiana na historia yako ya sanaa ilivyoanza toka umezaliwa, umesoma mpaka unaanza sanaa yako mpaka hapo ulipofika. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye sanaa hasa ya vichekesho?
Mwanzo kabisa kuanza kutafuta fame mtaani, mi nilikuwa na shoot hizi cover video.
Okay.
Yeah,
katika maana ya kwa mfano?
Yani cover video zangu, so yani nyimbo imetoka kabla msanii hajatoa video.
Okay.
Mimi tayari nimeandika story na nimeshoot ile video. Nafanya ile lip sync kwa naimba kama msanii vile, ila ndani ya hiyo nyimbo kuna kuwa na story na nini. Unaelewa? Kwa hiyo ndo nilipoanzia kwa nimefanya nyimbo kadhaa. Nakumbuka nilifanyaga nyimbo ya Baraka The Prince na Ruby ile, unaikumbuka? Ilikuwa eti nikuvumilie. Ile nyimbo huwezi amini, kuna watu hadi walinialika nipige show kwa sababu kwa kipindi kile video haikutokaga, mimi ndo niliwahi.
Ukabidi ufunike wewe sasa.
Kwa watu wakanitafuta, bwana Baraka, wengine wananiita mimi Baraka The Prince. Baraka tunakuhitaji.
Kwa ndo nilipoanzia huko, ila hiyo nilikuwa Dodoma.
Domtown.
Ya Dodoma kule kule ndo niliposoma elimu yangu ya msingi, sekondari, nilivyomaliza maisha ya mtaani, kwa sababu si wengine shule ilitukataa. Nilifeli.
Shule ilikataa. Ulifeli form 4 au darasa la saba?
Nilifeli form 4.
Kuna mambo yasiyo mengi.
Mambo yasiwe mengi, kwa hiyo kujitafuta tafuta mtaani. Nikajikuta nafanya hivyo vitu kutokana na nipata wanangu watundu watundu. Unajua mimi napendaga kujiongeza kwenye kitu. Kwa hiyo nilipata mwanangu mmoja, yeye mtundu sana kwenye masuala ya video.
Okay.
Yani anachukua hiki, ana edit, basi akawa anavyonionyesha, bana muona hii, anaunganisha unganisha tu clip. Na mimi ndo nikapata hiyo idea ya kufanya cover, sababu niliona uwezo wake wa kuedit. Kwa hiyo nikajizolea kijina, nakumbuka nilikuwa naitwa J Smart.
Okay.
Yeah. Baada ya hapo nilivyotoka domu nikaja Dar. Baada ya kuja Dar huko sasa wanangu wale nilokuwa nafanya nao wote nishawacha domu. Kuja huku sasa maisha yale ya kamera na nini nilikuwa nishazoea. Fika huku nikaa nafikiria nitafanya kitu gani. Kwa hiyo nimekaa, kumbuka nikaa na kompyuta ya kakaangu mmoja. Ndo mara yangu ya kwanza sasa kuwaona Serious Funny. Kakaangu alikuwa amezijaza clip kibao za Serious Funny.
Za Serious Funny.
Kwa hiyo nikawa kila nikiziangalia nacheka, yani ninavyomwangalia enzi hizo alikuwa anaitwa Victaza, Blaza Nanga. Ya moja ya kati ya watu walio ni inspire mimi kufanya comedy ni Blaza Nanga. Ya Nanga nilikuwa namwangalia yeye pamoja na crew yake, japokuwa yeye ndo alikuwa ni mtu fulani ananivutia mambo yake. Ehe. Kwa hiyo nikawa naangalia Serious Funny ninavyofurahi nacheka, na mimi nikaa najiongeza sasa. Ndo nikaa nachukua raia wawili watatu na mimi nachangamsha ubongo, najikuta napata content na shoot na post.
Yeah.
Basi safari yangu ilianzia hapo kuanzia elfu mbili na ngapi? Sita, kitu kama hicho. Ya ndo nimeanza sasa kujishuti sasa clip hizi Kwa simu.
Kwa simu.
Kwa hiyo nilikuwa natumia simu, najishuti, na edit na post. Umeona kipindi hiko, lakini ndo Serious Funny wao ndo wapo Wa moto.
Wa moto. Hivi.
Baadhi ya clip zangu nyingi nazo nimewakopi wao, yani nilikuwa nachukua idea pale, mimi nakuja tu naifanyia remix.
Okay.
Ya hivyo hivyo tumeenda tumeenda hadi ubongo wangu ukachangamka, nikaa sasa natunga content zangu mwenyewe. Yani wazo la kwangu mwenyewe nalipanga mwanzo mwisho, kwa sababu mwanzo mimi si nilikuwa natunga story ambazo za nyimbo. Kwa hiyo ilikuwa kitu rahisi kuhamishia kwenye comedy. Na ukiangalia hata hivyo mtaani nilikuwa nikikaa na watu story na nini, ni watu wa kufly, yani naonekana kama kituko hivi. Ehe. Kwa nikakusanya wanangu kadhaa, kama mmoja anaitwa Kevo Joka ambaye tuko naye hadi leo. Yule ndo nilianza naye safari hii ya comedy. Ndo hapo katika klipu kutembea tembea ndo nikakutana na Blaza Juma Sada. Ya, yeye ndo alinitafuta. Bwana nimeona kitu fulani na nini naomba, kwa sababu mimi nilikuwa natumia simu, yeye akaomba awe anatushuti na kamera. Ehe. Kwa hiyo tukaenda na ule blaza, kumbe Blaza Juma Sada yeye ni alikuwa familia na director anaitwa Director Chuma. Ya, Director Chuma. Watu wa sasa ndo watu wa Serious Funny kabisa. Mimi sijui.
Oh, jui hapo.
Ehe. Kwa hiyo ilitokea tu siku akaniambia bwana twende Kimara. Fanyaje wewe twende leo, nataka tubadilishe mazingira mwende ukaigize. Ndo naenda sasa. Haya, sema siku ndo nimeisahau. Unajua sisi watoto wa kiume nao kuandika vitu kwenye dari ndo hatuwezi.
Kweli kweli.
Ya, ila ni moja kati ya siku ambayo nilifurahi, yani mara ya kwanza nakutana na ile timu ya Serious Funny hawa hapa, namuona Director Chuma ndo natambulishwa bwana Unanga, unaona nilifurahi sana, na ndo hiyo siku napewa chance tena niigize.
Ndio.
Kumbe na wao alikuwa anawaonyesha baadhi ya clip zangu. Wakayapenda hicho kitu, umeona. Kwa hiyo ile siku nilifurahi, sema sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi.
Si uandiki vitu?
Siandikagi kwenye nimekumbuka niliposti Facebook. Nitaenda kuangalia ile tarehe. Nilipiga picha na Nanga Nikamwambia blaza, mimi nakukubali na nini na nini. Basi akanipa ushauri wa kisanaa, tukafanya pale clip kadhaa. Basi baada ya kufanya zile clip, simu ndo ikaita. Nakumbuka iliita ya Nanga, Nanga yeye mwenyewe. Akaniambia bwana dogo, mimi nimependa cast yako, unaonaje tufanye kazi? Yani sio kwenye Serious Fun, tufanye kazi ya ziduo, yani mimi na yeye, unaelewa? Na kipindiko Nanga yeye alikuwa Morogoro. Alikuwa Morogoro, kuna sehemu alikuwepo pale. Bwana, unaweza ku create content? Nikamwambia mimi naweza blaza. Basi nakuomba. Ndo tangia hapo nikawa na Nanga. Ya kama hapo ulikuwa unamwangalia Nanga mwanzoni, nilikuwa nashuti naye mimi sana. Kwa hiyo tukashuti mavitu ndo hadi leo hii kukutana na familia kaongezeka, sijui Shafi, Anko Musa, nani nani nani. Ya ilikuwa hivyo.
I say, safi sana. Story yako inafurahisha na inatia moyo kwa mtu ambaye pengine anatamani kuwa kwenye sanaa hiyo. Kwa hiyo wewe mpaka sasa hivi ni kwamba katika swala la sanaa pia unaandika pia na unafanya kazi zako mwenyewe binafsi.
Ya mpaka kufikia hapa naandika mwenyewe content na nafanya kazi zangu binafsi. Yaani ukiachana na kufanya ile crew kina Nanga, Shafi na content ambazo zinanihusu mimi mwenyewe na channel yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Ya nashukuru Mungu kwa nilipofikia.
Ah, channel yako ile WAKUSMARTA hiyo.
Ya na WAKUSMARTA Comedy.
Okay, hiyo YouTube hiyo.
Ya YouTube ipo.
Ah, na kule Facebook?
Facebook ni WAKUSMARTA, YouTube WAKUSMARTA, TikTok WAKUSMARTA na Insta.
hiyo hiyo. Na kuchunguliaga chunguliaga pia huko ndugu yangu.
Ya nashukuru sana.
Kwa hiyo mnachofanya sasa hivi ni kwamba content hiyo moja kama ukishaipata unakuwa una post kote kwenye platform zote ama ili kupata hiyo mokoto.
Kwa mimi binafsi so content zote nazoposti zinaenda kote. Kwa sababu hata hizi digital platform zenyewe zina misingi yake. Kuna kitu ujue unaweza ukaposti TikTok ukakipeleka Insta kikaonekana kama miausho. Unaelewa? Kwa sababu kuna content kama zile za kucheza cheza sijui kufanyaje fanyaje. Kwa TikTok zinaenda zinapata likes, comment, viewers. Ila Insta mtu anaweza akaona huyu jamaa ni chizi au imekuwaje.
Ujamaa chizi yeye inakuwaje?
Kwa mimi naandaaga session yangu kwamba naandika, kuna content naziandika ambazo na shoot nazipeleka YouTube tu. Na kuna content naandika naziposti Insta. Kuna content za TikTok. Ya baadhi zipo ambazo mimi nikiposti zinaenda kote. Kwa mfano kama YouTube siwezi kuposti content ya dakika 1 au 2. YouTube inahitaji kwa kimaslahi, lakini inahitaji content ndefu kuanzia dakika 7, 8 mpaka 10. Kwa hiyo kuna story nazitunga za dakika 10, 8, 7 nazishoot hizo zinaenda YouTube. Hizi za sekunde dakika 1, 2, 3 hizo nikishoot zinaenda TikTok, Instagram na Facebook.
Kwenye Reels kule.
Yeah.
Facebook pia imeshaanza kukulipa?
Nashukuru Mungu majuzi tu hapa ndo nimefanikiwa kufungulia matangazo yenye ads wenyewe wanaita.
Wenyewe wanaita ads, sio?
Kwa hiyo vidola dola vimeanza kusoma.
Au sio? Mambo si mabaya, lakini YouTube najua ni kitambo.
Yeah, YouTube kitambo.
Vipi kuhusu Instagram? Sasa hivi wengine wanatengeneza hiyo subscription hizo, mtu akusubscribe kwanza ndo alipie and then upate maokoto. Kwa upande wa Instagram kwako vipi? Unaingiza maokoto pia?
Kwa Insta bado sijajua taratibu zake zipoje kuhusiana na malipo, ila na imani nikipata watu sahihi, watu wanaojua hivyo vitu watanielekeza.
Siku hizi wanafanya kusubscribe, unaingia Instagram kule mtu anakusubscribe kama anavyokusubscribe kwenye nani, kwenye mitandao mingine. Yaani kwamba ili akuone lazima analipia, kama ni kwa mwezi. Hata Mange Kimambi nafikiri amefungua kitu kama hiko. Kama kwa mwezi ni 2000, kama sio ni kila siku unasishi kiasi fulani. Kwa maana yake ile inaingia na kwa ni ya kwako, nadhani na huo mtandao husika.
Basi nikipata muda sahihi nitakutafuta ndugu yangu.
Hatari kabisa. Wataalamu wapo wanajua hizo mambo.
Kumbe.
Ala, huja una habari shehe.
Basi kikubwa mimi ninachofaidika kupitia Insta ni kupata sponsors.
Okay.
Yani watu wa matangazo.
Matangazo bwana, tangazo langu nalikaa hapo poa kiasi fulani.
Hii kiasi fulani au tufanye hivi tufanye hivi.
Kama una uhakika tayari followers wa kutosha kabisa.
Maana inahitaji ujiamini kwamba mtu akubali kwamba nitakatwa 2000 kila mwezi kwa ajili tu ya mtu fulani.
Followers nao mchele na wananiamini.
Mchele na uamini.
Wananiamini.
Bana, huyu jamaa anaitwa WAKUSMARTA bana, leo tunapiga naye story hapa katika Talk with Kaka G, of course kupitia Mawanja Online TV, na tunazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na sanaa yake kwa ujumla, maisha yake na vitu kama hivyo pia. Asante sana kwa ndugu zangu Leon Beta hapa ambao niko nao kwa kichwa, sio? Yes, ndio wamewezesha mchongo ambao mpaka sasa tunapiga mastori hapa na ndugu yangu WAKUSMARTA. Bana WAKUSMARTA, sasa hivi unaona kuna namna ambavyo sanaa ya vichekesho imekuwa mtandaoni kwa kiasi kikubwa sana. Kwa upande wako vipi, unaona kwako inakulipa ama kuongezeka kwa wasanii wengi mtandaoni huku kuna namna ambavyo kama pia kuna kukata hivi kimaslahi, maana sasa wanakuwa wengi sasa?
Kwa namna moja au nyingine inakata, kwa sababu ukiangalia watu wengi wanaoongezeka kwa sasa hivi sio wenye talent. Umeelewa? Yaani ni mtu tu ambaye ana simu kubwa, ana uwezo wa kujishuti na akaposti kwa sababu ni ana MB basi. Yaani sasa hivi imefikia stage kwamba mtu anaona kutafuta umaarufu au nini aingie kwenye comedy. Yaani ili mimi niwe FM au nipate kitu fulani naye ajichetue. Umeelewa? Kwa hiyo mpaka imefikia stage watu wanaona comedy ni kujichetua. Wakati haipo hivyo. Kwa mashabiki wabaki kuwa mashabiki. Unakuta mwingine shabiki baada ya muda anakuambia sema na mimi ujue ukiniweka kwenye vitu vyako vile napita hapo.
Inakuwaje tena?
Wewe fancy, baki kuwa fancy tu. Umeona? Wenye talent pia wengine wapo ambao wanakuja, mitandao hii inatusaidia. Umeona bwana, yani mtu hata kama akajishuti na nini, lakini the way akisema tu apost, kama tu kinaeleweka, yani picha yake inaeleweka, basi na uwezo wa kumsogeza sehemu fulani. Ndio kitu ambacho hata nawaambia watu ambao wanatamani au wana idea na hichi kitu, wao wafanye kwanza. Sababu mtu mwingine anakuambia sasa mimi sijui siwezi nikafanya hivi. Wewe kama unaamini una wazo fanya. Yaani wewe anza kufanya kwanza. Ya, kwa wale mimi na support, ila kwa hao wanaokuja tu kisa yeye ana simu tu, ile inakuwa miausho na kipaji kinaonekana bwana. Yaani mtu mwenye talent anaonekana kwamba huyu mtu anafaa kusapotiwa. Japokuwa sasa hivi tupo wengi. Kwa cha kuomba watu kweli wa jicho lao liangaze. Kuna watu kweli wana talent ila wamefichwa. Kuna mrundikano wa watu wengine hapa juu, yani wapo wanajaza jaza tu nafasi. Unakuta hata mimi sionekani, kuna vijitu tu vipo juu juu vimejaajaa. Umeona? Kwa hiyo tukiweza macho yetu watu kuchuja, tukaangalia real talent kwamba kipaji ni kipi, content ni zipi. Ya, tutapata watu wengi sana.
Kwa kumbe kuna namna inakata hiyo naye.
Inakata sana. Yaani kuna watu hapo wanapiga piga tu kelele mtandaoni
I say, unakuta saa nyingine labda umepambana mwanangu, umechukua kamera zako nini, boom mic nini, uko na vijana pia pale, labda unawapa shilingi 2-3 lunch mchana nini. Alafu kuna mtaalamu yeye na simu yake tu mwanangu ya 90,000 nini, anajishoot alafu na inaenda.
Aba inaondoka vibaya mno. Anapiga hela zake, kesho kesho kutwa hamna kitu.
Alafu kesho kesho kutwa hamna kitu.
Na unakuta sasa kimasiala mtu kama huwa anapata watu wa kusapoti. Watu kibao wanamsupport, wanaweka hela, unakuta wengine hadi wanaweka hela. Mwisho wa siku mtu anapotea. Sasa kama watu wenye uwezo wa kuweka hela, tafuta mtu kweli mwenye talent endelevu, weka hela, maisha yaendelee.
Maisha yaendelee. Du, I say, safi sana. Naona sasa hivi unafanya kazi na Joti pia.
Yeah.
Ukiwa na Nanga.
Ndio.
Ilikuwaje ukafika pale?
Mimi nilipigiwa tu simu, ila alianza Nanga kufanya kazi na Joti. Ila baada hapo nakumbuka Faza naye akanipigia simu, bwana nakuhitaji.
Faza nani?
Namuita Faza yeye. Unajua legend yeye.
Ah, legend, yes, sasa.
Mimi namuita Faza. Kwa alinipigia simu na mimi nikaenda seti, naye akanambia bwana mimi naangaliaga sana kazi zako, kwa hiyo ningeomba uhusike na mimi kwenye jambo langu, na so kwa leo tu nitakuwa na kuhitaji mara kwa mara. Ya, kwao nilifurahi kupewa ujue nafasi na mkubwa kama yule, afu comedy yeye kitambo na kuna kitu kakiona kwangu ni jambo zuri.
Na mtu mkubwa kama yule kwenye sanaa Yeah, way back.
Umeona? Kwa ilianzia hapo.
Okay. Alishakwambia siku moja kwamba kitu gani ambacho kimemvutia sana kwako au kitu gani ambacho anapenda zaidi kwako?
Mpaka kwangu mimi aliniambia anapenda sana wanaita face expression, sijui wazungu. Maana nakumbuka aliniambia hivi hivi kizungu. Face
Face expression.
yako ndo naipenda na hiyo yani the way inavyo react likija jambo navyo, yani sura yangu inavyosema. Unajua msanii kuna kuongea kawaida. Pole. Msanii kuna kuongea tu ile kawaida na uso nao kuongea. Kwa hiyo alipenda jinsi ninavyopokea maneno kwa
Wanasemaga facial expression.
ya hiyo.
Hiyo.
Kwambia nimefeli ndugu yangu.
Hamna Kiingereza kwani elimu bro? Si lugha tu kama unavyoona Kichina, unavyoona Kindengereko, Kipogoro, Kigogo huko.
Hiyo lugha tunaenda kuisomea hiyo. Kwa hiyo ni hicho kilichomvutia kwake yeye mpaka akanipa nafasi ya kuwa miongoni mwa wasanii wake. Kwa hadi leo akiwa na jambo ambalo anaona yani nafaa kukaa.
Okay.
Aniti kila session. Kuna majambo yeye anaona hapa anakaa au naenda. Hivyo.
Ase noma sana. Hongera sana ndugu yangu.
Shukrani.
Kwa utaratibu unakuwaje pale toka umeenda, kwamba kikuhitaji tu ndo unaenda, ama kuna tayari ratiba ambayo ipo kwamba lazima kila baada ya siku fulani unaenda kurekodi?
Pale ratiba ipo, maana nimewekwa miongoni mwa timu kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kuna ratiba kila wiki, kuna siku za kushuti.
Okay.
Umeona, ni kuangalia tu, maana si kuna stories zinaandikwa. Bwana, hii story ya leo imebezi sana labda kwa Nanga.
Yeah.
Kwa siku hiyo unakuta cast inakuwa Nanga na nani na nani. Kwa si kwamba story inafiti watu wepo, tunakuwepo. Kwa sababu nipo kwenye team, kwa ratiba zote nazipata.
Kwa hiyo pale namna ilivyokuwa, namna ya malipo ambavyo inakuwa, utaratibu wa malipo pale ni kwamba ukifanya content yako ama kila mwisho wa mwezi unaokota mzee wangu.
Kwa mzee, yani tuseme malipo yake ni mfululizo, yani haeleweki. Ila ni mtu ambaye akikupa fungu lake nafsi inaridhika.
Nafsi alizika, nafsi inakunjuka.
Mara nyingi ni tukiendaga ewa.
Moyo unasema marhaba.
Wewe unaona, leo kitu nilichokifanya na nilichokipata.
Ewa. Yeah.
Mara nyingi tukiendaga kufanya session ndo waga anatoa chochote kitu.
Yeah.
Na kuna zile bwana, vipi vipi hapo? Hapa safi, chukua hiyo.
Hebu kaa humo, ishi humo.
Ishi humo.
Inasoma. Mama.
Mzee ni mtu fulani mwenye upendo.
Yeah, okay.
Na nimejifunza mengi sana kutoka kwake. Anawajali sana wasanii. Yaani unakuwa free. Yaani upo na bosi lakini wewe unajiona tu upo.
Go free. Yeah.
Yeah, upo free.
Hamna mambo ya kiubosi ubosi yale.
Atakagi hizo.
Yeah. Safi sana, safi sana.
Yeah. Kikubwa heshima tu iwepo pale pale basi.
Sasa hivi una mwaka ngapi kwenye sanaa? Unafanya sanaa mpaka sasa hivi?
Kwa kaunti mwaka wa
Au kwa sababu pia hujajua blaza, kwa sababu ya unasoma shule sio nini? Au
yes, hivi kutoka 2016 hadi leo inakuwa miaka mingapi?
unapiga tu pale 16 kusogeza mpaka 20 mpaka 25, unajua miaka 5, alafu pale 16 libaki 4, kwa maana yake na 5 maana yake ni 9, kwa miaka 9. Moto unavyofanya. Yaani pale kwa 2016 unajisogeza, unaachana nayo kama unajisaulisha, unaruka mpaka 20. Kwa sababu unajua mpaka sasa hivi 25, unajua tayari ni 5 hiyo. Alafu unarudi tena kule nyuma kule ulivovuka pale, umevuka miaka 4, unajumlisha na 5, unajua okay miaka 9.
5 9 hiyo.
Yaani kwa haraka bila kuhesabu hiyo.
Kwa nipo kwenye game miaka 9.
9. Okay. Okay.
Nashukuru sana kwa hii miaka 9, ni kuna kitu ni kwa sababu kila mwaka unavofika mimi najiona nina grow. Yaani sipo kwenye ile ile level.
Okay.
Kwa hiyo mpaka kufikia hapa kuna nime grow, nimekuwa.
Una glow. Unakuwa yani. Hapo umeonyesha msisitizo hapo.
Nimekuwa. Kiingereza cha kubabia ninacho.
Mchicha wati hizi nini?
Eh, umo umo.
Iko nacho. Kwa na glow, nashukuru kwa hii miaka 9 nimejifunza mengi kwenye hii sanaa. Ya, nimepata vitu vingi, nimefaidika na vitu vingi mpaka kufikia hapa.
Unadhani kitu gani katika sanaa kikiongezwa labda kinaweza kikaongeza thamani ya sanaa ya comedy nchini?
Kwenye swala la comedy.
Unadhani kitu gani kikiongezeka, ukiongeza au wasanii wakifanya itazidi kupaa sanaa ya comedy?
Kwa sasa hivi tulipofikia, mi naona kwa Bongo hapa tuzidi tu kuwa more creative kwa upande wa sisi wasanii na vile vile watu wa kutuamini, wa kuwekeza, kwa sababu sometimes msanii unahitaji nguvu ya ziada, unaelewa? Sisi tuna mawazo, ila kuna watu wanaweza wakafanya mawazo yetu yakawa real, unaelewa? Namaanisha kwamba kwenye kutunga content na nini, unaweza kuna vitu ukavifikiria lakini bajeti yako ikawa ndogo, lakini kuna watu wanakushika mkono, vitu vinakuwa vikubwa. Kwa hiyo kikubwa tuzidishe ubunifu na nafikiri tukizidisha ubunifu tukapata na hawa watu wa kutushika mkono, wa kusupport, majambo yataenda viral. Unaelewa? Na tukapeperusha bendera ya nchi vizuri, kwa sababu ukiangalia wengi tunaowafahamu au tunaowaangalia ni vitu vyao yani vina mvuto. Yani hata ukiangalia kazi za comedian wa Nigeria zinazotufikia au wa Ulaya wapi, yani mtu hata kama kitu kidogo, lakini unaona nguvu imetumika ya akili na uwekezaji, umeelewa eh?
Nguvu imetumika.
Kwa hicho kikubwa kwa sisi comedian tuongeze tu ubunifu.
Ubunifu ndio kitu cha msingi zaidi.
Yeah.
Wakati unaanzaga sanaa watu walivyogundua baadhi kwamba sanaa yako unafanya na vichekesho, hazikutokea kind of kama dharau dharau hivi kwamba kidogo vipi, yani kaacha kafikia kaacha kwa mambo yote, bora hata aigize basi kawaida, ndo kaenda kaa kwenye comedy vichekesho awe kituko. Haikuwahi kutokeaga hiyo ya kukatishwa tamaa katika namna kama ya watu kuchukulia poa kwamba dogo anapotea?
Dharau zipo mchele, yani dharau zilikuwa nyingi. Nashukuru sasa hivi sasa heshima kidogo ipo.
Naanza kuheshimiana taratibu mdogo mdogo,
Yani so tu kwenye maisha yangu heshima ya comedy sasa hivi ipo hii nchini.
kwa ujumla kwanza,
Yani sasa hivi comedy ukionekana unaonekana mtu fulani.
Mpaka sasa hivi wanatamani watoto wao pia waingie kwenye comedy.
Yeah. Kutokana na waliotutangulia wameiheshimisha hii comedy, na sisi mpaka tulipofikia kweli tunaonyesha comedy. Mtu kijana anaweza akawa na ndoto ya kuwa comedy na comedy ikamfanikishia maisha yake. Ya hivyo, so, tofauti na zamani. Kwa dharau zilikuwa nyingi.
Hivyo WAKUSMARTA.
Yeah.
Naona sasa hivi kuna series mpya. Naona watu wengi ambao wamefanya series fulani zamani, kama kuna hiyo project hiyo, na wewe pia ukiwemo Nanga, sio na watu wengi mpaka wengine naona ni wapya wapya. Hii project imekaaje?
Dalali.
Ye Madalali series eh?
Inaitwa Dalali series.
Imekaaje, ikoje hii?
Hii ni project ya Serious Funny ikiongozwa na Director Chuma. Kwa hii kwanza project moja ya kitofauti. Umo comedy imechezwa kikubwa zaidi.
Okay.
Ya, kama ulikuwa unajua ule uwezo wa Serious Funny wenyewe, ya umo ndo umetumika vikubwa zaidi. Kwao ni series ambayo inataka kuirudisha Serious Funny kwa mashabiki, kwa sababu kwa muda fulani hatujaonekana kufanya kazi. Umenielewa eh? Ya, kwao ili tusiwape watu kazi nusu nusu, kwao bora tuwapatie kitu kikubwa, wale wavimbiwe. Umesoma eh? Kwao ndo maana ikawa series, tena sio zile short short clip na nini.
Sasa hivi imekuwa series.
Ni series, na sio series tu, series kubwa ambayo imeshutiwa kiumakini zaidi ya watu wenyewe wameperform kiprofessional.
Professional.
Kama unavyoona kuna cast mule zimeongezeka, sio tu watu wa Serious Funny kama mlivyowazoea, kuna cast nyingi, kuna wasanii mbalimbali ambao wenye uwezo na wamekuja mule kuonyesha utofauti kwenye comedy. Kwao ni series moja nzuri, ina userious, ina comedy ndani yake.
Ya, ina vitu vingi, ina elimu, yani ina vitu vingi. Kwa hiyo ikitoka mwenyewe utafurahi.
Alafu kwa hii alafu nadhani kwa Tanzania nadhani mara ya kwanza ilikuwa na series ambayo ni comedy, ya comedy alafu ni series. Si ni comedy au sio full comedy?
Ni comedy.
Okay.
Serious comedy. Yeah. Inaweza ikawa ya kwanza au ya pili. Kama ya kwanza si Mwantumu.
Oh, yeah, sure.
Ya, nafikiri Joti. Ya, Joti alitoaga series ile. Kwa comedian.
Lakini nilikuwa naiona ile, nani, nilikuwa naiona DSTV ile.
Ya, hiyo.
Mwantumu.
Kwa DSTV ile.
Nilikuwa Mwantumu sikuwa narushwa DSTV, nilikuwa naiona. Okay.
Ya, ilikuwa naruka sana.
Okay.
Kwa nahisi balaa lingine ni hili hapa Dalali.
Okay.
Sidhani kama kuna nyingine tena.
Noma sana.
Yeah.
Haya, ngoja tuisubiri bwana. Tuisubiri tuone itakuwaje kuwaje bwana kwenye hiyo series ya Madalali. Itakuwa ni noma kabisa. Kwa upande wako binafsi sasa hivi kuna watu sasa hivi wanakuheshimu.
Wengi. Mi sasa hivi naitwa hadi kwenye vikao vya familia.
Heshima
Ila nilikuwa nikiitwa natumwa tu soda. Bana kalete soda, unachukua soda, unazileta pale,
Na nenda endelea shughuli zako.
kacheze cheze huko sisi tuna kikao hapa.
Au kwenye soda uchagui, wanaona samani kuna soda hii, samani kuna soda hii.
Lakini
Imebaki hiyo, hiyo mpe tu WAKUSMARTA hapo, mpe J.
Yeah, mpe huyo. Sasa ukacheze sasa, si unajua hapa wakubwa tunaongea.
Mpe huyo uchagui.
Lakini sasa hivi unaitwa, unashirikishwa majambo ya familia na nini.
Respect imerudi.
Yeah.
Unajua kuna rais wa nchi fulani hivi alikuwa ni comedian, sasa hivi ni rais. Rais wa Ukraine anaitwa Volodymyr Zelensky. Alikuwa kama wewe, kazi yake ilikuwa ni kama ya kwako. Sasa hivi ni rais wa Ukraine ambaye anapigana na Putin.
Alikuwa hivi hivi anafanya skiti.
Yule jamaa ama yule mheshimiwa anaitwa Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine. Kazi yake alikuwa anaifanya ni comedian. Sema alikuwa ameenda shule. Hiyo niweke niongee kwa herufi kubwa.
Ndio maana.
Ameenda shule, alienda.
Kwa kumbe Leonardo anaweza akaja kuwa rais.
Mimi sijasema, lakini inawezekana pia. Kwa sababu as long as vigezo umesoma, kwa mfano kama vigezo vyetu vya rais wa Tanzania, at least uwe na umri kuanzia miaka 45 kwenda mbele, elimu nadhani kuanzia miaka, elimu nadhani kuanzia degree na kuendelea.
Yeah. Yeah.
Kitu cha msingi, vitu vikuu ni hivyo, na uwe Mtanzania na akili timamu, unanielewa?
Akili timamu. Hapo kwenye akili comedian ndo hatutoboi.
Kwa nini sasa?
Kigezo hiko ndo kitatunyima urais.
Kwa nini sasa? Sasa ile si kazi, unakuwa tu ukiwa jukwani au kwenye nani? Kwenye location.
Ni kazi, ila sasa kuna muda watu wanaona
Huyu mbona kama kweli hana hizi akili.
rais awe bambo. Muda ujue
Bambo mimi sijasema bwana. Sasa bwana wewe mfano bora Bambo tu ndugu yangu.
Ujue sometimes hivi vitu tunavyovifanya mtu anakujaji hadi kwenye maisha ya kawaida. Umeona? Hivi hivi tulivyo, lakini unaenda sehemu mtu anakujaji, we huyo unamjua akili zake, anasahau kumbe zile ni content tu tunatunga, maisha yaendelee.
Basi ndugu yangu, kama ulikuwa hujui bwana, mmoja kati ya watu wakubwa sana duniani hapa ni alikuwa pia comedian bwana Mheshimiwa Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, ambaye nadhani unajua kama Ukraine na Urusi wana migogoro migogoro na Vladimir Putin, lakini bwana ni comedian bwana, lakini sasa hivi ni president wa nchi kubwa kabisa, taifa kubwa la Ukraine.
No. Yeah. Yeah, naijua hiyo. Oh.
Unajua sio taifa dogo lile.
Basi hiyo ni kwa sijui, hiyo umenipa naichukua hiyo.
Chukua hiyo.
Hata nikielezea watu sasa hivi najifanya kama naijua.
Tena kwa confidence.
Hivi unajua kuna rais ni comedian. Wenye jina ndo nitafeli. Nini nini li?
Anaitwa Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky.
Volodymyr Zelensky.
Volodymyr au sema tu Zelensky, Zelensky.
Zelensky. Yo.
Hiyo.
Watachakaa. Mfano nao.
Mfano nao.
Yeah.
I said masala mwanangu WAKUSMARTA. Da, nashukuru tumepiga story leo katika Talk with Kaka G.
Yeah, shukrani.
Afu dakika za mwisho umenifurahisha sana ndugu yangu. Sijui una shida gani? Mimi sasa hivi hapa unanifurahisha na wakati mimi sasa hivi bado sijapiga hata chakula bwana hapa. Unaanza kunichekesha.
Tunakula story. Hayo ni mlo.
Tunakula story. Da, I said noma sana. Bana, nashukuru sana ndugu yangu.
Yeah.
Hizi hapa. Bana, nashukuru sana tumepiga mastori mengi sana kuhusiana na nafikiri wakati mwingine tena ukiwa na jambo lolote tutaonana tena kupiga mastori ndugu yangu. Au sio?
Shukrani sana.
Bwana, hii ilikuwa ni Talk with Kaka G. Yes, tukiwa na mtu mzima J WAKUSMARTA. Zamani ilikuwa J Smart.
Zamani kwa J Smart.
Sasa hivi ndo WAKUSMARTA.
WAKUSMARTA.
Hii WAKUSMARTA, why sasa WAKUSMARTA imekuwaje mpaka Smart?
Hiyo nao ni kirefu kwa sababu kuna mwanangu mmoja alikuwa ananiitaga kirefu J Smart WAKUSMARTA. Umeona eh. Sasa J Smart kwenye industry nao wakatokea wengi ma J Smart, hadi kuna watu wanaimba singeli wanaitwa ma J Smart. Kwa hiyo ili mtu asisumbuke kunitafuta mtandaoni, ndo nikaamua nitumie WAKUSMARTA.
Mambo sio mengi.
Yeah.
Nakuelewa. Basi nilikuwa na WAKUSMARTA bwana, zamani kama J wa Smart.
J Smart.
Zamani kama J Smart, sasa hivi mimi najua jina, mimi sasa hivi nalifahamu zaidi la WAKUSMARTA bwana.
Wow, Waku
Kwa sababu mimi nakufuatilia sana sasa hivi katika mitandao na kutazama sana Facebook pale na kutazama YouTube. Unafanya vizuri sana. Bwana, mimi naitwa Kaka G na hii ni Talk with Kaka G. Asante kunitazama.